Sitakuwa na jipya sana kwa sababu kila mara kwa mara nikizungumza dini, hasa hasa kwenye vipindi vya dini, kwa sababu nikiwa mmoja kama mlezi wa kusimamia somo la dini la Kiislamu mpaka kufikia hapa tulipofikia hivi leo. Rai yangu kwangu kwenu, naomba mkawe watoto waadilifu kama mlivyokuwa waadilifu leo pale nyuma na kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atufikishe katika maisha yenu. Zenu na mavazi yenu basi kakisi katika jamii, manake kwamba kweli ni waadilifu. Isiwe vazi kama vazi la kobe ama firigisi iliyo nzuri ndani kuna mavi. Itakuwa ni lawama kwangu inarudi tena kwamba Mwalimu Hamid miaka mingi hakuna alichokitengeneza. Insha Allah nategemea kwamba mtatekeleza hilo. Lakini nini baada ya kumaliza sekondari mkafanya kwa mtaani, msende mkabaki nyumbani. Kama mzazi ama mlezi ana fursa ya kusaidia kupata ujuzi aina yote, nenda kapambane, nenda kajishughulishe, nenda kajifunze. Lakini katika hayo yote usiache siku zote kumtegemea Allah katika kila jambo. Nimewafundisha namna gani kufanya ibada, isiwe ibada ya safu, hapana, ibada kwa ibada ya kwako mwenyewe. Rai yangu kwa wazazi, leo nawakabidhi watoto wenu wakiwa watanashati, wakiwa waadilifu, wakiwa watenda wema. Mtashangaa kesho na kesho kutwa nimkuta Hajra ama Yasinta ama Kurwa ama Ruqayya amewacha ushugi, amevaa topu. Wallahi. Lakini pia mahitimu vile vile, kama mlango uko wazi, kwa jambo lolote ile ambalo liko tofauti, unahitaji ushauri kwetu, basi walezi wako uko wazi, njoo tupe ushauri, uwe mfanye usaidiwe. Risala tumesikia, mimi nakwenda moja kwa moja kwa mgeni rasmi. Somo la Islamic knowledge kwetu ni muhimu sana. Kwa kuwajengea katika misingi ya Uislamu, watoto wetu wanaswali swala tano, saa 7 wanakuja kuswali hapa. Lakini mwezi uliopita tumeingiza watoto kambi, wako almost watoto 25 ama 27 wanahitimu leo, wako pale kambi. Ni lazima kwa wanafunzi wa Kiislamu. Somo la Islamic kwetu ni lazima, sio hiari. Ni somo ambalo ni mafanikio makubwa sana. Tumelipambania huku na nafikiri hata Waislamu mwaka jana kuna mwaka huu wamelipigania vizuri sana, limerejeshwa tena katika baadhi ya taasisi. Kuna Islamic English Geography, hiyo taasisi ipo na mwaka huu tumetoa mtoto mmoja aliyekwenda advance. Kuna Islamic Kiswahili Language iko pale, Islamic Arabic Geography ipo, na hii yote baada ya kuona Waislamu wanapambana juu ya kuweka Uislamu wao mbele. Kwa serikali imekubali kuongeza taasisi nne, maana yake ni msaada kwetu sisi, na kwa hiyo kwamba kwa sababu sekondari hilo somo kwetu ni faida kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia matokeo ya mwaka kila baada ya mwaka, matokeo yamekuwa mazuri zaidi katika somo la Islamic. Tumezidiwa na Kiswahili kwa sababu kwamba vijana wengi wanasoma Kiswahili kwa sababu wanasoma Kiswahili, lakini baada ya Kiswahili inafuata Islamic knowledge.